Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa katika jina la Yesu. Tunaanza programu zetu kwa maombi. Mungu Baba yetu, katika jina la mwana wako Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Baba Mungu muumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Baba uliyetuumba binadamu wako tofauti na viumbe vingine kwa kufinyanga udongo wako na kwa mwisho kupulizia umungu wako, uhai wako ndani ya udongo, na udongo ukawa nafsi hai. Yaani mwanadamu akawa umungu ndani ya udongo. Na kwa mwisho umungu na udongo huachana. Udongo hurudishwa kwenye udongo ndani ya ardhi na kuwa ardhi mu ardhi zingine. Ile umungu nayo inashika njia mbili, njia ya watakatifu na njia ya wenye dhambi. Watakatifu waliotakaswa katika damu ya Yesu Kristo, tutafika kwako siku ya kuvikwa mataji na manyota, kisha kupimisha matendo yetu ya haki tuliyoyatenda tukiwa duniani. Haleluya. Tupe neema hiyo Baba. Pia wenye dhambi nao watafika mbele zako siku ya hukumu, na vitabu vitafunguliwa, nao watatupwa kwenye ziwa la moto pamoja na shetani na mapepo zake zote. Utuepushe moto wa milele Baba. Hata wenye kutusikiliza wakiwa wangali wanagaagaa katika dhambi, warudilie pale, wasiingie motoni mwa milele. Tushirikiane kwa safari ya kwenda mbingu. Basi maneno haya ni ya kwako. Oh, nyimbo ni za kwako, vyote ni vyako. Roho Mtakatifu aliyefunua mambo haya, aliyefunua ujumbe ndani yetu, kama vile Yesu alisema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atatufundisha yale yote Yesu alituambia, atatufafanulia. Naye yenye alisema kwa siri, yenye alisema kwa mifano, Roho Mtakatifu atatufafanulia. Pia atakamata kwa yale ambayo atayatosha kwa Baba, atufundishe na kutufunulia. Pia na mambo yajayo atatupasha habari zake. Hayo ni maneno Bwana wetu Yesu Kristo alituachia katika Injili iliyoandikwa na Yohana sura 16 mstari wa 13. Asante, asante. Roho huyo huyo ndiye amefunulia Yohana ufunuo wote wa sura, kitabu cha Ufunuo kina sura 22. Na Roho huyo huyo ndiye ametuwezesha kutamka maneno yako na kutufunulia sisi mambo makubwa katika kitabu cha Ufunuo na mambo yote yanayohusu mwanadamu kujua mwisho wake. Basi tunaacha Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu, maneno haya, nyimbo hizi, maombi, vyote vikupe utukufu na heshima Mungu Baba, na visaidie binadamu kutafakari mwisho wetu, na siku moja tufike mbinguni. Tunashukuru kwa yote utatusaidia kwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amena, amena, amena. Bwana asifiwe. Na wasalimu wa ndugu wapenzi ambao wanatufuatilia kwenye kamera hii wenyewe watatufuata kwa mtandao wetu naitwa Kumenya Iherezo Ryacu. Kwa mtandao tunatia ujumbe kwa Kirundi, Kinyarwanda na Kiswahili pia, na manyimbo vyote viko pale. Na wenyewe watatufuata kwa njia zozote. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Kwa majina anaitwa Pasteur Evangeliste Chimanuka Juvenal Msamehewa, mzaliwa wa Bukavu, Ihemba, Kalagane. Kalagane ndio ilikuwa misioni yetu. Leo misioni yetu inakuwa Ihemba. Uite Msepake Jerusalem, Ihemba, Bukavu, RD Congo. Leo tunakaa Bujumbura kwa kuwa Mungu ametupatia ujumbe kama vile amemwambia Ibrahimu, popote uendako nitakupa pale. Hivi Mungu ametupatia Burundi, Burundi ni kwetu. Na kuna wakati tulitoka kwetu Kongo, Zaire ya zamani, tukaenda Rwanda, Rwanda ikakuwa kwetu. Nikiambia watu kwamba mimi ni Mkoburwa, yani Mkongomani, Murundi, Munyarwanda, watu wanashangaa, lakini hizo nchi tatu zote ni za kwangu. Mungu amenipatia zile, mimi na jamaa langu tukae ndani tuhubiri neno. Bwana apewe sifa. Basi tunataka kuanza ujumbe wetu tukiimba wimbo wa namba 50 wa nyimbo za wokovu. Sitasumbuka kwa kuwa maneno tutasema leo kuna maneno mabaya na maneno mazuri, lakini hatutasumbuka kwa kuwa Mungu wetu anatutunza, tena ni Baba. Bwana apewe sifa. Asante, asante.
Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipayo pia nifaa kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Ninafurahi katika Bwana na ndege na naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Ninafurahi katika Bwana na kama ndege ninaimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Haleluya Baba. Sitaogopa kwa kuwa tuko pamoja nawe Baba. Baba, asante. Nyimbo hizi ndizo zimetulea tangu utotoni mwetu. Tumelelewa katika nyimbo hizi tangu utotoni mwetu. Tulikuwa tunaitwa Sepe za Kalagane, kijiji cha Ihemba. Haleluya. Nyimbo hizi ndizo zimetuletea Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Bwana atubariki. Mara moja, shika Biblia yako pahali ulipo, ufuatane nami kwa Unifuate na mimi kwa kusoma maneno haya tunapata katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana sura yake ya 6. Fundisho lililo tangulia hili tulisoma hii Yohana, Ufunuo Yohana sura 6 mstari wa kwanza hadi 11. Leo tunaanza mstari wa 12 hadi 17. Bwana atubariki katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Yohana anasema saizi masikioni mwetu. Tunasoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura 6 mstari wa 12. Nasoma katika jina la Yesu. Yohana anatuambia maneno haya: nami nikaona alipoifungua muhuri ya 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Mungu atuhurumie. 13. Na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishwavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mungu atulinde na kutusaidia. 14. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Itakuwa siku mbaya kwa binadamu. 15. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima. 16. Wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo. Mungu atusaidie. 17. Kwa maana siku iliyokuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Tuseme sote, hakuna hata mmoja. Na Mungu atubariki na kutulinda. Maneno haya ni makubwa Baba, tena yenye nguvu, tena yenye uwezo, tena yenye sitofahamu kwa sisi binadamu. Acha Roho Mtakatifu atufundishe maneno haya asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amina, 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 amina. Bwana wetu apewe sifa. Wa ndugu, leo tunataka kufunika fundisho zetu ambazo tumefundisha kwa muda huu wa kufuatana. Yaani mafundisho tumeanza na neno Mungu alisema binadamu tungekuwa na hekima ya mbinguni, kwa kuwa akili ya dunia tunayo, tunazaliwa nayo na wasomi wanaipata kwa wingi, lakini akili ya kidunia hata mapepo zinatumika ndani. Mungu adurumie. Mungu asema tungekuwa na akili ya mbingu, ile akili Yakobo aliandika kwa sura yake 3 na mstari wa 17, akili ya mbingu. Tungeishi duniani lakini tukijua dunia siyo kwetu. Yaani tungeishi tukitafakari mwisho wetu. Mungu atulinde. Hapo tulijifunza mwanadamu jinsi ameumbika kwa mavumbi ya ardhi, na Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kinachohangaisha Roho Mtakatifu ni kwa kuwa binadamu hatujijui. Ukiona vala hiki kimwili cha mwanamke cha mwanaume, ukisikia hakuna njala, hakuna magonjwa, unaenda unajitingiza, unajifolafola. Kikibudongo punde kidogo hakina miaka 200, sharti kirudie kwenye udongo, lakini wewe utaishi milele. Hiyo ndio binadamu wengi hawajui, wakitafakari maisha yao kwa akili ya kibinadamu inaishia tu mudunia, inaishia tu kubia dunia. Bali tulijifunza kifo cha mwanadamu, watakatifu kisi huchukuliwa na wamalaika mpaka peponi muparadiso.
Tulijifunza mema ya mparadiso na heshima na mavazi ya mparadiso. Na tulijifunza sasa gisi watatoka hapo mparadiso siku ya parapanda. Tukajifunza kifo cha mwenye dhambi, gisi wanashushwa kuzimuni vikundi vitatu vitatu kwa mateso makubwa, na gisi watatoka mule siku ya hukumu. Mungu atuhurumie. Hapo ilikuwa fundisho inaitwa wanaokufa wanakwenda wapi? Je, wanaokufa katika dhambi wanakwenda jehanamu saa ile ile? Au wanaokufa katika Kristo Yesu wanakwenda mbinguni saa ile ile? Kama hukufuata ile ujumbe, sikia hapa basi, jibu ni hapana. Watakatifu peponi, mparadiso, wenye dhambi kuzimuni, pahali shetani ipo. Basi tukajifunza fundisho la pili la kufuata linaitwa watumishi wa Mungu na malipo yao mbinguni itakuwa namna gani? Haleluya. Tulijifunza ahadi Yesu alipatia wampenda wala wanafunzi au wanaomfuata, wanaomkubali, wanaoitwa Wakristo, kwamba wakimtumikia na kumfuata pahali atakuwa kwenye viti vya heshima mbinguni na watumishi wake watakuwa pale pale. Tulijifunza heshima Mungu anatupatia tukiwa duniani, tukapanda hadi mbinguni, tukaona jinsi tutapimisha matendo yetu mbele za Mungu. Haleluya. Tuliona wale matendo yao zitalungula, lakini wamefika mbinguni. Wale ambao wanatubu wakati wa kufa walikuwa wenye dhambi au walikuwa wenye dhambi wa kanisani au nje ya kanisa, watapewa taji moja tu kwa kuwa wametubu. Basi tumejifunza waliotubu na kumubana Yesu katika dunia ya shida na mateso na mapepo mbalimbali hadi mwisho, mataji zingine tutapewa na manyota. Hao ndio wataketi kwa kiti cha Mungu kwa kuwa tutakuwa tunastahili. Basi tulijifunza manyimbo ambazo zitaimbwa mbinguni kwa ajili yetu. Hiyo ni fundisho la pili. Bwana asifiwe. Fundisho la tatu tulijifunza fundisho linaitwa alama za kutuonyesha kwamba tuko katika siku za mwisho na kwamba na heshima Yesu anao mbinguni na kwamba Yesu yu karibu kuchukua kanisa. Bwana tubariki. Watu wengi wakisikia kwamba Yesu yu karibu kuchukua kanisa, wanasema mbona tangu tulikuwa watoto walikuwa wanasema Yesu yu karibu. Basi kama tangu ulikuwa mtoto wanasema Yesu yu karibu na hajarudia, lakini waliokufa tangu utotoni mwako hadi uzeni, ukiwahesabu utajua Yesu amekuja kwa wao. Na kuna wengine ambao Yesu watakufa kabla Yesu kurudia. Sawa sisi au parapanda kuye itukutane, hakuna shida, lakini ni kifo ni parapanda. Yesu alisema vitukutane, tuko tayari, kwa kuwa hatujui siku wala saa. Mungu atubariki. Basi tulijifunza kazi gani Yesu anafanya leo. Gisa ametuma mafarasi mdunia, farasi inayobeba msaidizi wa kusaidia kanisa, yani kamanda wa jeshi za watakatifu, kamanda wa Yesu wa kusaidia saidia watakatifu tusianguke, tusizimie. Kisha makamanda za kuleta kutosha amani duniani, kuleta njala duniani hata ndani ya roho. Na mwenye kuwa na makamio 5 na njala, mwenye kuwa na vio 5 na njala. Basi na ni kusema hakuna amani duniani, wote ni njala njala. Tukajifunza mwenye kuondosha amani duniani. Leo hakuna amani duniani. Tukajifunza farasi wa kuleta kifo na mauti wako wanatumika leo. Haleluya. Kama hauwaoni kwa kuwa unaona tu ya kidunia, lakini ukiingia kiroho na ukiingia kibiblia utakutana farasi ya kijivujivu ambao inaleta kifo na mauti. Wako wanatumika, wamepewa sehemu ya ine, robo ya binadamu wawao kwa upanga na kwa njala na kwa wanyama na kwa vifo mbalimbali. Basi tulimalizia fundisho hili mstari ya 9 hadi 11 ya Ufunuo wa Yohana sura 6. Sura 6, Ufunuo wa Yohana sura 6 tulimalizia kwa mstari wa 9 hadi 11 pahali Yohana aliona watakatifu waliouawa kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya utakatifu, wakifanya maandamano. Wakaambiwa wakavikwa mavazi meupe, Wakaambiwa mwende mupumzike kidogo, wakifurahi sana. Kuna hesabu tunachunga, hesabu ya wenyewe watakufa kama ninyi wa ndugu zenu wangali mdunia, wakikufa kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya kutumikia Mungu. Hesabu ikitimia, basi Mwokozi ataenda chukua kanisa. Akishachukua kanisa, basi hii mapigo, hii maumivu mko mnaona kidogo mdunia itaongezeka maradufu, mara mia na mara mamia. Hapo ndipo wenye zambi wenye watakuwa wanamwabudu mnyama, wanasema mnyama asifiwe, oime rugushige kwa lugha yetu ya Mashi, yani utawale na sisi tutakuabudu. Ndipo Mungu atashuka na mwana kondoo kuadhibu dunia. Hii ndio tunasoma hapa, tutakuwa isema nyuma. Bwana apewe sifa. Kwangu mimi nilisema katikati ya hii mstari ya 11 na mstari wa 12 ya Ufunuo Yohana sura 6, hapa njo kwenye kuko kunyakuliwa kwa kanisa. Lakini ni fikira zangu, usivikamate kama njo ukweli. Lakini chenye mimi nakuomba tujitakase, haleluya, kwa kuwa kabla Yesu hajaja kuchukua kanisa, si kifo itakuwa kuvuna. Kifo si adui, itakuwa kuvuna. Utaifuata kwa ukiona chano yangu au ukiona flash ambao kuko ujumbe utapata na zile nyimbo. Bwana atubariki. Bwana atubariki. Basi tunaendelea. Kabla turudie kwa hii maneno tulisoma, hii itakuwa siku Mungu atashuka na mwana kondoo kuadhibu dunia. Bwana atubariki. Amena. Tunasimamisha kwanza. Papa, simamisha kwanza. Nyebe nyemo. Bo hivi sasa, kabla turudie kwa hii maneno tulisoma siku ambayo Bwana Mungu Mwenyezi ataondoka kwa kiti chake cha enzi na mwana kondoo akikuja kuharibu na kusimamisha kiburi yote mwa hii dunia. Tuseme kwanza hivi, leo tukingali duniani ndani ya alama za kutuonesha kwamba Yesu yuko karibu kurudia, fundisho lililotangulia ile, na alama za mnyama zipo. Leo mnyama iko anatumika. Watu wengi hawajui hayo, na kuna wengine wanayajua, na kuna wengine hawajui kama mnyama iko anatumika katika siku hizi za mwisho ili kupofusha watu wengi ambao wangekwenda mbinguni. Mnyama anatumika namna gani? Cha kwanza, ameingilia mainchi zetu kubadilisha badilisha programu za Mungu ndani ya binadamu. Cha pili, ameingilia makanisa. Mainchi zetu ameziingilia namna gani? Ameingilia mainchi zetu kuleta masheria ambazo za kubomoa programu za Mungu. Namna gani? Leo hii nilisema mnyama ni nguvu shetani anatumikisha kwa watawala wanaotawala dunia. Kwa kuwa hii dunia kuna watawala wa kila nchi na kuna wengine watawala ambao wanatawala watawala wengine wa mainchi zao. Wakileta lengo la mnyama sherti liingie kwa mainchi zetu, kwa kuwa watawala wetu wanapokea kwamba hawezi gairi, hawezi katala bile, na zile nchi kubwa kubwa ndio zinasaidia mainchi madogo madogo. Hapo ndio walianza vunja programu za Mungu ndani ya binadamu. Ni Mungu alisema. Wao wakuu wa mainchi hawajui kama wanapigana na Mungu, wanaona kama ni mazuri, kumbe wanapigana na Mungu. Ni Mungu alisema katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3, tunaweza soma mstari wa 17. Tuanze 16. Sura 3 ya Mwanzo mstari wa 16. Mungu akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako Kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Mungu atuhurumie. Hii ni wakati shetani alikuwa ametafuta mbinu za kumwangusha Adam akashindwa, kama vile alitaka kuangusha Mungu amupige kudeta, amtoshe kuutawala, Lucifer njoo aitwe Mungu. Ile itakuwa mfundisho ingine itakuwa Mungu atakitusaidia akituongezea siku za kuishi, tajifunza anguko la Lucifero. Na giza natupiga vita leo. Basi kwa kushindwa mbinguni akasema basi nitawinda Adam, mwana Adam atakuwa wangu. Akawinda Adamu kumupotosha, vikashindikana, kwa kuwa Adamu alikuwa moto, yani alikuwa Mungu pile pile. Kusema umungu, Adamu ndiye Mungu, alifinyanga udongo na kutia umungu. Kisha kumtosha ubavuni, ubavu mmoja akatengeneza mwanamke, mwanamke akawa ndani ya Adamu, lakini kiungo kizaifu. Hapo ndipo shetani alipita, mnajua yale yote. Shetani alidanganya Eva, Eva akachuma mbegu ambazo Mungu aliwakataza, akakula na akapatia bwana yake. Basi utakatifu ukawaondokea, utukufu wa Mungu ukaondoka, bakabakia mahali ya dhambi, wakaitwa wenye dhambi. Hapa sasa Mungu kuadhibu nyoka na Eva na Adamu. Hapa tulisoma wakati Mungu aliadhibu Eva, akamwambia kwa kuwa umesikia sauti ya nyoka, kala tunda mali nimewakataza, tangu leo utazala kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa bwana yako, na bwana yako atakutawala. Adamu naye alipewa kwamba atapata chakula kwa jasho la uso wake, ukiendelea kusoma hadi mstari wa 19. Na utachoka we Adamu. Ndio maana mwanaume ndiye iko mbele kutumikia jamaa. Hata na bibi anaweza saidia na watoto wanaweza saidia akiwa kwisha kupata makazi, lakini baba ndiye anaruhusiwa kufanya kazi zote za kusaidia jamaa. Bwana tubariki. Basi hapa mnyama anajua watu wakiendelea kutembea mpla ya Mungu, mwanamke akitii bwana yake kama vile agizo la Mungu lipo, kama vile hata katika Agano Jipya na mtumishi wa Mungu wa Paulo naye alisema mwanamke nafaa atii bwana yake kama vile kanisa linatii Kristo, na bwana apende bibi yake kama vile Kristo anapenda kanisa. Basi shetani hapendi hiyo, kwa kuwa tukitembea vile tutakuwa watumishi wa Mungu, tutampendeza Mungu. Ndipo shetani basi akapita kwa wakubwa wa kutawala mainchi, wakaleta mbinu kwamba leo, tangu leo tunabomoa hii programu ya Mungu, tunakatala kwamba mume awe mtawala wa mke. Basi wakaita wanawake, wakaenda Beijing kwa miaka iliyopita, wakafanya maandamano kwamba tunataka na sisi tulinganane na wanaume. Basi serikali kakubali, zile maserikali za juu zikasema inafaa wanawake walinganane na wanaume. Kumbe nitakutaka kubomola mabunyumba, watu wasitembee na Mungu. Nikikwambia jinsi jusi itakawia hapa, jinsi mabunyumba zimebomoka kwa sababu ya mwanaume na mwanamke kulinganana. Wanawake wanaenda murenio yao, wanaambiana usikubali bwana akutawale, usikubali, usikubali. Na kuko mainchi ambazo zimepandisha wanawake mungazi za uongozi wa nchi, wanawake njoo wanatawala wa mingi. Sasa kiburi inaongezeka, na mwenye alikuwa na hinusu ya Roho Mtakatifu inatoka juu, anatembea naye anakuwa mkubwa, na banaingia mu marenio yenju, anaambia banamuke bandugu zao wasikubali tena babwana kuwatawala. Banatia maprogramu za kugonganisha bwana na bibi. Nikikwambia wabibi ambao wameuawa na babwana zao na mabwana ambao wameuawa na bibi zao, bibi yako anapana franga kwa vitoto, kwa wanaume wenye wanataka franga, bako na mabunduki, banaua bwana kulupangu, iko mgari au anatembea bia mingi sana. Na kisha bwana akiua bibi yake, si bwana batenda kumfunga.
Bwana wakisha mfunga wanamkatia zero, bibi naye banaenda kumuzika, bule butoto unabakia yatima. Sitima ile nafasi ya bule butoto. Mama yako baba namuua, banamuzika. Baba yako banamkatia zero, anaenda mprizo. Butoto bwa kufuatana butatu buine. Sikia ile uchungu, njoo usikie kwamba shetani ametupiga rungu kwa ajili ya kulinganisha wanawake na wanaume. Nyumba zingi zimebomoka. Kama uko mnasikia madivorce, mjue ni mnyama ametuingilia kupitia juu kwa mainchi ambazo zinatawala mainchi zingine. Mungu atuhurumie. Watawala wetu tunaombea, Mungu awasaidie, msiendelee kufuatilia mambo ya mnyama juu mtaharibu mainchi zenu na hamujui, na mtakuwa kulipa mbele za Mungu kwa kuwa mumeingiza mambo yasiyofaa ndani ya mainchi yenu. Mungu atuhurumie na Mungu atusaidie. Sio kusikia kila maagizo yote ya kutoka nje aseme na sisi tutumikie. Inafaa watawala wetu nao wajifunze, je, hii inampendeza Mungu? Kwa kuwa Mungu atakuwa tuuliza sisi watawala tulitawalaje watu wa Mungu. Mungu atuhurumie. Basi kama ni mwanamke amepana franga banaua bwana, kesho banafanya ankete, banakamata wale wenyewe waliua bwana, banasema ni bibi yake ametupatia franga. Niko na ba mingi siwezi bataja, siwezi kuambia kwenye nilibaona. Kama hauwajui basi shauri yako, lakini ujue tuko muvita kubwa sana ya wanawake na wanaume. Kisha bibi naye banaenda mfunga, baba banamuzika, bibi banampatia zero. Ukue sasa ujitie mwabule butoto butatu buine bwa kufuatana, baba amekufa, mama ameua baba. Sasa baba banamuzika, mama banaenda kumfunga zero au miaka 30 mu prison. Jisikie ile maumivu tuko nayo sisi sie babu toto ambao bunebakia habuna baba habuna mama. Mungu atuhurumie bandugu. Ile ni kazi ya mnyama. Si hayo tu. Vitu vya mingi sitaki kuvisema ambavyo mnyama amekwisha kutuingilisha mu mainchi zetu. Acha nikimbie niende mkanisa. Kabla sijafika kanisani, mule mule mu mainchi sheria zinakuya. Zinasema leo mkidemokrasia na droit de l'homme au haki za binadamu, tunatia lingine tawi aseme ni haki za watoto, droit za watoto, haki za watoto. Leo kuna watoto wengi wamekwisha kupotoka kutoka mstari wa Mungu kwa kuwa wameambiwa leo mutembee gisi mnataka. Nye watoto wa kike na watoto wa kiume mnalinganana. Kutembea pamoja usiku hakuna shida. Kuzini hakuna shida. Upeleke makapoti, ile mifuko ya kuzini. Ili inatoka juu inaingia mainchi zetu, inafika kwa watoto wanaangamia. Watoto wamekwisha kuangamia wengi. Unasikia watawala wanasema watoto wa kike fulani wameacha masomo juu ya kubeba mamimba. Njoo lengo la mnyama. Ni kusema kama sisi watawala tumefungulia kila masharti zote za mnyama zikuye zinatoka zinaingia, ujuzi zinakuwa kutuharibishia watoto, zinakuwa kutuharibishia nchi. Sasa wale watoto ambao wanabeba beba mamimba watakuwa tena viongozi wa kesho. Wanaharibika, maisha yao inaharibika, masomo wanatupa. Mungu atuhurumie. Sasa watoto wengi hapa kwetu Afrika kungali basi ya afadhali kidogo, lakini tukipata habari za nje, mtoto akisha komala kidogo aseme hawezi ishi kwa wazazi wake tena, kwenda kujidebrouiller, kwenda kuishi maisha yake ya kiujana, kuzini, busherati, bukahaba, hakuna shida, aseme ni durua zake. Mungu adurumie. Na hapa kwetu Mwafrika bilishaingia. Mtoto aseme mzazi akimwambia we mtoto usikuwa unatembea usiku, aseme anamkosesha durua zake. Lakini Biblia nayo inasema we mzazi ukiacha kuadhibu mtoto na angali mdogo utalipishwa mbele za Mungu kisasi. Inafaa mzazi apige mtoto fimbo, sio fimbo ya kumuua, lakini fimbo ya kumwelekeza.
Sisi katiba yetu ni neno la Mungu. Wachungaji, sisi katiba yetu neno la Mungu. Watumishi, waombaji, waimbaji, wahubiri, katiba yetu neno la Mungu. Lakini cha kutisha sasa, ile lengo za kupita mumainchi zimepenya mpaka hata makanisani. Makanisani zinaambiwa na maserikali kwamba zitimize vya serikali. Ni kusema vya serikali njoo tutatimiza kuliko kutimiza vya Mungu. Mungu atuhurumie. Tuombe sana, tuko msiku za mwisho tena danger. Siku za mwisho mbaya sana. Mungu atuhurumie. Nafaa katiba yetu tuangalie neno la Mungu, watumishi wa Mungu. Mungu atubariki. Basi ile yote imekwisha kutuingilia na kuharibu programa za Mungu ndani yetu. Mungu atuhurumie sana. Nafaa tuombe damu Yesu Kristo tuoshe usiku na mchana. Basi kwa kanisa, mnyama amekwisha kujipenyeza ndani ya makanisa. Ndani ya makanisa. Siwezi sema vyenye niliona msiku zilizopita wakati tulikuwa vijana. Sikatazi watu kusoma teolojia, lakini tafuta kwanza ujazwe Roho Mtakatifu ndipo uende kusoma teolojia. Ukisoma teolojia peke, we utapotea, utapoteza na waaminifu ambao unaongoza au waumini ambao unaongoza. Baba yangu, soma teolojia, lakini zaidi zaidi uombe Roho Mtakatifu akae ndani yako. Kwa kuwa leo unaweza kutana mwalimu wa teolojia kisha kufundisha, naenda kamatisha tumbako, anakunywa tumbako yake, naenda fungua pirimusi yake anakunywa. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu utapotea teolojia. Soma teolojia lakini uongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akwambie haya sio kweli, ya ukweli njoo hii. Haya hii ni kweli lakini sio ya Mungu, ni kweli ya kidunia. Kweli ya Mungu njoo hii. Roho Mtakatifu akuongoze na utaongoza kanisa vizuri, utahubiri watu ukiwaonyesha mbingu kwamba inatungoja na jehanamu inatungoja. Hautabakia tu kuhubiri hivi ya kudunia vya kuonekana. Sasa ile mnyama amekwisha kutuingilia kuleta watu wapende vya dunia. Mfundisho lililopita la kwanza tulijifunza gisi shetani amejaribu Yesu katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura 4 mstari wa 5 hadi 8 au 9. Gisi shetani amemnyakua Yesu wakati Yesu alikuwa nyikani kwa maombi ya siku 40 kisha kubatizwa. Shetani akampiga vita moja kwa moja, kumjaribu jaribu, kisha akamuinua akamtia kwa mlima mrefu, akamuonesha utawala ya dunia na fahari na maoro na makolta na vyote na mazahabu na heshima na mazuri yote ya duniani. Shetani akamwambia Yesu, hii yote ni mali yangu, ni mimi natawala na mwenyewe mimi napenda nampatia ya kidogo. Sasa ukikubali kuacha mamisio zilikuleta za kukomboa wakina Chimanuka na wengine na wengine, ukinisujudia haya yote nitakupatia iwe yako. Yesu hangekuwa Mungu, hangetoka pale, angebanwa pale. Yesu akamwambia haiwezekani wewe uabudiwe. Haiko mimi naweza kukuabudu, ni wewe waweza kuniabudu. Inafaa tuabudu Mungu muumba wa yote, sio wewe Lusifa. Mungu atuhurumie. Sasa kupitia mnyama ameleta roho ya kupenda dunia, kupenda nafsi, akaingiza ndani ya watumishi, hata manabii. Tutakuja kwa manabii punde kidogo. Wote watazame ya duniani, wahubiri wengi watazame mambo ya duniani, na manabii sio wengi, kuna wachache ambao wangali wanatazama mbingu, wanatazama na jehanamu. Kwa kuwa kama hautazami mbingu uone mazuri ya mbingu, hautazame jehanamu uone mateso ya jehanamu, utapotosha watu. Inafaa waoneshe vya dunia tumepewa, tukule, tukunywe, tuowe, tuolewe, tuzale, tujenge manyumba, tuuze magari na mavio, mandege, vyote, lakini tujue tuko katikati ya jehanamu na mbingu. Na pia hivi vya dunia vimepewa mwili, hii budongo ndio imepewa vya dunia. Ile umungu imepewa kutafakari mwisho wake, kujua heshima ambayo inamkungoja mbinguni na mateso, hasara ambayo inakungoja kwenye ziwa la moto. Mungu adurumie wa ndugu. Hii sasa ya kufundisha vya dunia ni pula za mnyama. Kuona mambo ya Mungu imegeuka ya kidunia, Ni mambo ya mnyama, kwa kuwa Yesu hakukuja duniani tupate vya dunia. Niliambia watu na mimi nabaambiaka, vya dunia tumevipewa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27. Jinsi Mungu kabla Adamu hajaumbwa, wa ndugu zangu, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kisha tumupe uwezo atawale dunia na vyote vilivyomo. Dhahabu ni za kibinadamu. Tengeneze makompyuta, makamera, mavio, magari, mavyote, matelefoni, tutengeneze, si tunavifanya. Vya dunia vyote ni vyetu, bandugu zangu. Tujenge manyumba, magorofa, tutengeneze magari na mavio. Vya dunia vyote ni vyetu. Tulime maharagi tukule, na mihindi na miogo na mchele na nyama tukule na masamaki. Vya dunia ni vyetu. Haiko njo vyenye vilileta Yesu, watumishi wa Mungu. Vyenye vileta Yesu ni yale maneno tunapata katika Injili ya Yohana sura 3 mstari wa 16, kwamba kwa jinsi hiyo Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili, ile ndio neno, ili kila mwaminie asitupwe kwenye ziwa la moto bali aende mbinguni. Mstari wa 18 nasema waliomwamini ule mwana, ule Yesu, ule neno hawatahukumiwa, lakini wasiomwamini wamekwisha kuhukumiwa. Wa ndugu zangu, hiyo ndiyo imeleta Yesu. Ni vitu viwili, takuwa bambia na ufunuo iko amo vitu viwili, kwamba watakatifu takwenda mbingu, wenye dhambi tukaenda motoni. Lakini vya duniani tuko mwavyo, we furahia tu yenye uko nayo, kwa kuwa hakuna mwenye anashibaka vya dunia. Kanyenzara ule wanjala alikuya, ule kamanda ambaye iko kufarashi ya mweupe ameleta njala na mwenye ku hata tata Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Mareshare na biso bazairwa se wa zamani tunajua Mobutu alikuwa ni nani, lakini alikufa ya shiba ya dunia. Sasa wewe utashiba nini? Shiba Roho Mtakatifu. Haleluya. Kae ndani ya maisha yako, ndipo utafuata mabujumbe hii na kuacha kazi ya mnyama, basi unafuata kazi ya Kristo. Bwana tubariki. Acha tuangalie mbinguni. Wandugu zangu, nyimbo za kileo zenye zinapendewa ni za kusema Mungu atakubariki, watashangala, watakupigia rusaku kwa kuwa wataona unatembeza gari yako. Si bauaji bako na za mingi baba kuliko zile zenye unatamani. Makahaba bambalaka, wafumu wako na bile. Sasa zile nyimbo zinampendeza nani? Shetani. Wimbo ambayo inapendeza Mungu, na kuambia ndugu yangu mwimbaji, na mimi niko mwimbaji, mimi niko mtungaji wa nyimbo, ambia watu kwamba jehanamu inatungoja na mbingu inatungoja. Hapo utakuwa unatumika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini kusema mambo inakuja, baraka baraka, imba sana, ndiyo batakupenda, lakini Mungu hakupendi. Mungu anataka kuambie watu kwamba Yesu amekuja ili wenye kumwamini kweli kweli tuende mbinguni, na wenye dhambi jehanamu. Vya mdunia ni kuvitumikia. Mungu adurumie. Hata banakutabiria kwamba napata hivi na hivi, haiko njoo kubileta. Na hata bikikuya, bitakuya kwa kuwa batakutabiria kwa kuwa wewe bataangalia kwanza wewe ni nani. Ile ni nafasi ya manabii, tutarudia kwa manabii. Basi hapa mnyama anatumika ndani ya makanisa, mafundisho zimebadilika. Ukifundisha juu ya toba, wengi unakuwa mwenye dhambi mkanisa. Wale wazuri wazuri wanataka babambie mambo ya kidunia. Lakini mambo ya kidunia tutaikula siku ngapi? Kesho tutaviacha, wa ndugu zangu. Kesho tutayaacha, tutasoma gisi vitalunguzwa vyote punde kidogo. Mungu atuhurumie. Basi mnyama iko anatumika leo, lakini inafaa tujue gisi kwenye anapitia, tusikubali asituongoze. Huyu mnyama ndiye atatuma sasa. Yesu akishachukua kanisa ndipo atatawala mzuri. Leo watu wako wanaogopa, aseme labda hii nguo kuko sisa swasa ni sisi vya mnyama vya mnyama vya mnyama, banaangalia banaangalia misadi kikuya ni vya mnyama, banakimbia banaogopa. Haiko vile njo mnyama anatumika. Mnyama amekwisha kutuingilia. Hivi vitu vyote vya ma internet, vya teknoloji. Hizi matelefoni tuko nazo kubwa kubwa na ndogo, hivi vyote ma internet vyote muko 666. Lakini usiogope, muko 666, lakini haijaanza kutumika.
Na juzi balitutishe bakaleta vitu inaita corona, bakasema mambo yenye ya kuonyesha kwamba usipokubali kutembea na hivi vyote hautaenda sokoni, hautaenda kanisani, hautaenda na bikakuwa ilikuwa jaribio. Na uliona watu kweli wamebifuata, ile ni jaribio. Na wale waliodungwa zile mashindano tuko tunawaombea damu Yesu Kristo zichome ndani ya miili yao. Damu Yesu Kristo ichome bile mandui walidungwa, aseme ni ya corona. Jua haikukuwa inaponya corona. Mungu adurumie. Ile ni jaribio ile ya mnyama. Sasa sisa swasali sisi kinatumika leo, lakini haijapata ruhusa kutumika kukingufu, lakini iki inashindwa kwa kuwa Roho Mtakatifu angali duniani. Roho Mtakatifu akishachukua kanisa, Bwana wetu akichukua kanisa tukienda, hapo ndipo atapata uwezo wa kutawala mzuri. Hakuna kizuizi. Leo Roho Mtakatifu ikiwa namzuiza, kwa kuwa bamingi bako banakatala mbinu za kila mbinu za mnyama. Bengi bako wanabiona, haiko mie peke. Bengi banabiona ni vya mnyama. Lakini Roho Mtakatifu akisha nyakua kanisa, Kristo akinyakua kanisa, hapo ndipo sasa tatawala mzuri. Hizi mainchi zote zitatawaliwa na sheria moja, kidemokrasia kimoja, droit de l'homme kimoja. Hapo ndipo na yale tunasikia nje na yatatufikia dunia yote. Kuzini balisha tosha kama haiko zambi. Sasa watakuwa wanazini hadharani, na mtoto atazini na baba yake, mwanaume atakamata mtoto wake wa kike banaenda mhoteli kuzini kwa uwazi na vinajulikana. Mama atakamata kijana wake banaenda kuzini na vitakuwa vinajulikana. Juu biiti ya zambi atakuwa banaondosha ile wakati, na watakamata makanisa zote wasiunde pamoja, nazo ziongozwe na Biblia moja. Biblia hii ilishatengenezwa, kama hauna habari, ilishatengenezwa mwaka 2006. Hiyo Biblia imekwisha kutengenezwa, ambamo ndani haina hii ufunuo tuko tunajifunza. Ndani hamuna sura ya 24 ya Mathayo. Aseme byenye nasema habisikilikane, na hii ufunuo byenye nasema habisikilikane. Kwa kuwa na hata kitabu cha Danieli hakiko mwa ile Biblia yenye itatawala makanisa zote, kwa kuwa hawapendi byenye habisikilikane. Sababu gani? Mambo ya ufunuo ni mambo ya kiroho. Sasa watu wa elimu ya kidunia, akili ya kidunia, hawana akili ya Mungu, hawezi jua mambo ya ufunuo. Ndio maana bamingi banatupilia mbali, seme habijulikane, habipo, ile ni bongo, au wanabisema gisi wanataka, kwa sababu hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anafunua ufunuo, kwa kuwa ndiye amefunulia mtumishi wa Mungu Yohana, na ndiye anatufunulia na sisi, anatuambia hii na hii, njoo hii na hii, na unatafakari zaidi yenye inatuhusu tukishaondoka dunia au wakati ungali duniani. Mungu atubariki. Ile Biblia sasa itatumika mdunia yote. Hautachomoka sema Chimanuka Mungu anipatia ujumbe. Hapana. Ni ujumbe moja itaongoza makanisa zote. Hata kwenye vyumba vya maombi watasema vitu vimoja mdunia yote. Hata makanisani siku ya Mungu watasema vimoja mdunia yote. Ni kusema na hivi mlishasikia Bible inaanza kufika kwamba mainchi mbalimbali zinasema hatutaki tena mhubiri mwenye haiko licencié au docteur, hana doctor, hana doktora mu bya Mungu, mu bya theology. Ile ni mbinu za mnyama, kwa kuwa Roho Mtakatifu atumike na akili ya kidunia. Kama unataka uko na akili ya kidunia, unataka Roho atumike ndani yako, sharti ushuke, ujifanye kama haujui vitu, ndipo Roho Mtakatifu atakaa ndani yako, atakufunulia yale hayaonekani kwa macho. Bwana atubariki. Hata katika waraka wa Paulo aliandikia wa Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31, utasikia gisi Paulo alihakikisha wenye elimu ya kidunia, wenye heshima ya kidunia, Wenye utawala wakubwa, kila wakubwa wote wa kidunia wenyewe watakwenda mbinguni ni wachache, kwa kuwa ile akili yao inawazuia Roho Mtakatifu asiingie ndani yao. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amechagua wale wa maskini, wale wenye hawana heshima ya kidunia ili waende mbinguni. Sababu gani? Wale hawana vya dunia, hawana heshima ya dunia, hawana franga za kidunia, wakipata mtu wa kuwafundisha habari za mbinguni, haleluya, na wenyewe watakwenda mbinguni ni wale waliomubana Yesu kwa maisha yao, katika umaskini, katika utajiri, katika heshima, wamemubana Yesu, wamekatala dhambi, wakijua habari za mbingu, wakijua habari za jehanamu, moto wa milele, na wakiona mdunia hakuna vyenyewe walikula, vyenyewe vitatuma wanaenda lipa motoni. Anasema hapana, siwezi enda motoni pamoja na Gaddafi na Mobutu. Hapana, fadhali bana Yesu nami niende mbinguni. Chenye kinakosesha wale watu wa chini chini kupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ni hizi mafundisho za kileo na unabii wa kukwambia vya dunia, na banaviambia ule mwenyewe anaona ako navyo, mwenye hana navyo, abamwambiake kama Mungu anambariki gari wala nyumba. Basi acha niseme hivi, ukisikia nchi zinapigana, seme njo zinaamuru programa za kanisa, jua ni mnyama naingia. Utawala ukiingia ndani ya makanisa, seme mpaka we mchungaji sherti awe na doktora ya teoloji au lisansi ya teoloji, juu ni antikristo anaingia. Kwa kuwa hivi ya kiroho haviombi masomo. Hivi ya kiroho haviombi masomo, vinaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa. Wale wa elimu ya juu na heshima na nini, ndiyo Mungu awabariki, lakini wenye kuingia mbinguni ni wachache. Lakini wale hawana heshima, hawana vingine vya kujivuna au vya kujisifu, ndio wengi watakwenda mbinguni. Upende usipende, utayaona, takaswa tu utayaona mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa serikali zikiingilia makanisa, aseme wa kuongoza kanisa anafaa, wa kuongoza kanisa anafaa jazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Siku watawala wa makanisa, makuhani na waandishi na mafarisayo walitia Petro na Yohana katikati na mitume, wakati wanawauliza, Roho Mtakatifu anapatia mitume majibu makubwa na kuleta maswali kwa wakubwa, wakubwa wanakosa majibu. Wakajiuliza, hapa walitosha hii akili wapi? Wakakumbuka walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa wavuvi, hawakusoma. Kusema mambo ya kanisa sio kuongozwa na serikali. Serikali nafaa wakuye, wasikie, watusaidie kubitu ya maendeleo, lakini uongozi wa kanisa ni uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu atubariki wa ndugu. Basi mnyama amekwisha kutuingilia mumanyimbo, mumaombi, mumahubiri, muongozi amekwisha kutuingilia. Lakini kuwa macho, utaombea roho yako, Mungu akusaidie. Bwana atubariki. Wakati sasa kanisa limenyakuliwa, ndipo atashuka akamate makanisa zitie pamoja na mainchi zote atie pamoja, kisha abibanishe ni makanisa ni mainchi. Ndio maana mko mnaona mainchi ziko zinaingilia makanisa, ni kutaka bikuwe bimoja. Hapo ndipo sasa sheria itatokea. Kitu cha kuonesha kwamba uko mwana raia, uwe wa kanisani, wa serikali, inafaa uwe na ile chapa ya 666 au 666, 666 kwa kichwa, kwa mkono. Lakini kwa kuwa mnyama alishaona watu wamekwisha kumgundua, ndio maana wako wanapitisha mubingine vingi. Binikiingia mudamu yako, bakikuona kwa uso banakuona ile 666, au bakikutia mashini unaonekana kwamba uko na 666. Mungu atuhurumie sana. Inafaa tuombe. Tulishaingiliwa watumishi, tumeishaingiliwa watumishi wa Mungu, waaminifu wa Mungu tumekwisha kuingiliwa. Lakini leo kungali ya kidogo, kwa kuwa Roho Mtakatifu angali duniani. Roho Mtakatifu akisha pana na kanisa, wakisha vamia dunia, ndipo atafanya miujiza ya kushusha jua. Siendi kusoma bila haiko njoo yenyewe nataka kusema. Tashusha jua, tafanya miujiza, Watu wataabudu, watu watasema huyu njoo Mungu kwa kuwa anafanya miujiza. Hapo ndipo Mungu naye watawakisha hasira ya Mungu, anaanza kungurumisha zile magazabu za kutesa watu, watapekenya ndimi zao, mambo makubwa sana. Sitaenda mwabile kwa kuwa bina masomo yake, lakini njoo wakati vitakuwa Mungu atapiga dunia, maji itakuwa damu, vitu vitaharibika, watu watakufa, na wenyewe hawakufi hawataomba msamaha kwa kuwa watakuwa hakuna msamaha. Mungu adurumie. Tunataka kwenda sasa kwa hii masomo tulisoma. Hapo ndipo Yohana aliona kwa mwisho Mungu anashuka na mwana kondoo wanakuya kuadhibu dunia na wakaamo duniani. Hakutakuwa Mkristo mtakatifu mule, atakuwa tu ni watu wanamwabudu shetani. Hapo ndipo Yohana aliona Mungu akasimama kwa kiti chake cha rehema. Leo ni kiti cha rehema. Wakati huo kitakuwa kiti cha hasira ya Mungu na mwana kondoo. Yohana kaona Mungu anashuka na mwana kondoo na hasira nyingi. Yohana kaona mbingu zikatetemeka, dunia ikatetemeka, akaona hii anga yote inatoka inakunjwa kama vile wanakunja karatasi, ikakimbia uso wa Mungu. Yohana akaona jua linatiwa giza, likakuwa giza, akaona mwezi ikakuwa damu, juu ya kutingizika sana, na kwa kuwa Mungu anashukia hii mbingu, hii mbingu iko juu yetu, haiko njo mbingu Mungu iko amo. Mungu iko mbingu za mambingu. Sasa Yohana kaona nyota zikatetemeka zote zikaanguka chini. Basi angalia, manabii walikuwa wanabisema ba mingi, lakini hatutaenda sana kule. Basi juu ukivikubali vikubali, kama hauvikubali utakaswe tu, tungoje tutayaona yale yote. Basi Yohana kaona Mungu anashuka na heshima ya kuchoma, heshima ya hasira, na mwana kondoo. Heshima zao imekwisha kuwa hasira. Acha nikuambie kwanza ile hasira inakuja namna gani. Tangu zambi ziingie ndani ya Adamu na Eva, zilianza kuunda hasira ya Mungu kwa dunia hii. Tangu Kaini auwe mdogo wake Abel, kuongeza hasira. Ile zambi ilifanyika wakati wa Nuhu, dunia yote ikaharibika. Ilikuwa inaongeza hasira ya Mungu.